Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo?
Bwana, ninakuomba
Je, ungependa kuwa Superman? Superman ni mtu ambaye watoto wengi huwa wanamtazama katika sinema na ni mtu ambaye ana nguvu sana, nguvu ambazo si za kawaida. Ni mtu ambaye anaweza kuyafanya mambo ya ajabu. Kunaye mtu katika Biblia ambaye ni kama Superman. Tutaisoma hadithi yake na itaweza kutusaidia. Hebu tusome kitabu cha Waamuzi mlango wa 13 kifungu cha kwanza hadi cha 5. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti. Tunamuona mwanamke ambaye ni tasa, mwanamke ambaye hana uwezo wa kuzaa. Na huyu mwanamke anatokewa na malaika wa Mungu. Malaika wa Bwana Mungu anamletea ujumbe na kumwambia ya kwamba atamzaa mtoto, mtoto wa ajabu, mtoto ambaye atatumiwa na Bwana Mungu na atawaokoa Waisraeli wasiendelee kufanywa watumwa na Wafilisti. Yule atakayezaliwa ni mtu wa ajabu sana, ni mtu wa ajabu kiasi kwamba habari ya kuzaliwa kwake inaletwa na malaika wa Bwana. Na huyu ni mtu ambaye Bwana Mungu anataka awe na uhusiano wa karibu sana naye. Ni mtu ambaye atakuwa mnadhiri wa Mungu. Hebu tuendelee tusome katika kitabu hiki cha Waamuzi mlango wa 13 kifungu cha 24 na cha 25. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Kama vile malaika wa Bwana alivyosema, sasa mtoto amezaliwa, mtoto wa kiume, na neno la Mungu linatuambia Bwana akambarikia. Huyu ni mtu ambaye Bwana Mungu anamuwaza mema, hata anampa roho wake ili amwezeshe kuyatenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Hebu tuendelee tusome katika kitabu hiki cha Waamuzi mlango wa 14 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Samsoni akatelemkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Samsoni anafanya jambo la kutatanisha, hata wazazi wake wameshangaa. Hebu sikiliza vile Bwana Mungu anavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 kifungu cha 2 na cha 3. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Huyu ni Bwana Mungu anayenena na wana wa Israeli na kuwaambia wasioane na watu wa mataifa. Lakini hapa tunamuona Samsoni akisema ya kwamba yeye atamuoa binti ya Wafilisti. Mapenzi ya Bwana Mungu ni kumtumia Samsoni ili kuwaokoa Waisraeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Lakini hapa tunamuona Samsoni akisema ya kwamba atamuoa binti ya Wafilisti. Badala ya kumuona akiona ukuu wa Bwana na akiliongoza jeshi la Waisraeli ili kupigana na Wafilisti, tunamuona akitaka tu kumuoa binti ya Wafilisti kwa sababu amemvutia. Yeye anayajali maslahi yake. Huyu ni mtu ambaye muujiza umetendeka ili aweze kuzaliwa, na jina lake ni Samsoni. Samsoni kwa lugha ya Kiebrania ni Shimshoni, na maana yake ni jua dogo, little sun. Pengine wazazi wake wanaona ataleta nuru katika familia, na tena ataweza kuleta nuru katika maisha ya Waisraeli atakapowaokoa kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Samsoni amezaliwa kwa njia ya ajabu na jina lake ni jua dogo, na anastahili kuangaza. Na sijui kama wewe unajua ya kwamba nawe pia waweza kuitwa jua dogo na unastahili kuangaza. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha kwanza hadi cha 5. Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Huyu ambaye anaitwa nuru ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tuendelee tusome kifungu cha 11 hadi cha 13. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali Mungu. Nuru na ndiye Bwana wetu Yesu Kristo anafanya mambo ya ajabu. Wale wanaompokea akiwa Bwana na Mwokozi wao, anawafanya kuwa watoto wa Mungu. Wanazaliwa kwa njia ya ajabu na wanafanyika watoto wa Mungu. Na kwa sababu yeye ni nuru, Tunaweza kusema ya kwamba yule mtu anayemwamini akiwa Bwana na Mwokozi wake na anafanyika mtoto wa Mungu, naye anakuwa jua dogo, anakuwa Samsoni. Anastahili kufanya kama vile nabii Isaya anavyosema katika kitabu cha Isaya mlango wa 60 kifungu cha kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Anastahili kuangaza kwa kueneza Injili. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu anavyosema katika Mathayo 28 kifungu cha 19 na cha 20. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kama hujampokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, Bwana Mungu anataka uzaliwe kwa njia ya ajabu. Anataka uzaliwe uwe mtoto wake, ufanyike mtoto wa Mungu. Na ukiwa mtoto wa Mungu, Bwana Yesu ambaye ndiye nuru awe akiyatawala maisha yako. Hayo yakifanyika, utainuka na kuangaza. Je, utamtii Bwana Mungu na kufanya mapenzi yake? Kuna mtu ambaye anayajali maslahi yake tu. Kunayo hadithi ya watu wawili ambao walikuwa marafiki na walikuwa wamesoma pamoja. Mtu mmoja ambaye alikuwa mtu mkubwa, mtu wa miraba minne, alikuwa akiendesha baiskeli dogo, baiskeli ya mtoto, na mgongoni alibeba mfuko mdogo. Huku akiendesha baiskeli yake, alikutana na basi kubwa. Basi likasimama na dereva akamsalimia. Yusufu, habari? Kumbe ni wewe. He, kwa nini unaendesha baiskeli dogo hivyo? Mwendeshaji baiskeli akamtazama dereva akasema, He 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 he, kumbe ni wewe Yohana. He, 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 kwani siku hizi unaendesha basi kubwa? He, hilo ni basi kubwa sana. Mimi naendesha baiskeli hii dogo kwa sababu inanitosha, inanibeba vizuri. Na tena kama unavyoniona, ninabeba huu mfuko mdogo ambao ninautumia kubeba chakula changu. Na wewe nami hebu nikuulize, kwa nini wewe unaendesha basi kubwa hivyo? Dereva akajibu akasema, mimi napenda kuwasaidia watu wengi. Hii basi inasaidia watu wote wa area yetu. Inawabeba, inawabebea watoto, inawabebea mizigo. Na kwa sababu mimi ndiye dereva na ndiye ninaiendesha, nikiwabeba na kuwabebea mizigo, nami pia linanibeba na kunibebea mizigo yangu. Yaani watu wawili waliosoma pamoja wakakua na wakawa watu tofauti sana. Mmoja akawa anayajali maslahi yake pekee, naye huyo mwingine akawa ana maono makubwa na anawasaidia watu wengi. Bwana Mungu anataka uwe mtu wa ajabu, uzaliwe kwa njia ya ajabu, ufanyike mtoto wake, uwe mtu mwenye maono makubwa na uangaze katika dunia nzima, uangaze kwa kueneza Injili. Bwana akubariki unapoamua kuyatenda mapenzi yake. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.